Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na tafuteni njia ya kumfikilia, na wanieni kwa juhudi kwa ajili yake ili mpate kuokoka. Hakika waliokufuru lau wangekuwa na yote yaliyomo duniani na mengine kama hayo, ili watoe fidia ya kuepukana na adhabu ya siku ya Kiyama, yasingelipokelewa kwao, na watapata adhabu chungu. Watataka watoke motoni, lakini hawatatoka humo, na watakuwa na adhabu inayodumu. Na mwizi mwanamume na mwizi mwanamke, ikateni mikono yao. Hayo ni malipo ya walioyachuma. Ndiyo adhabu ya mfano itokayo kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hikma. Lakini mwenye kutubia baada ya dhulma yake na akatengenea, basi Mwenyezi Mungu atapokea toba yake. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye maghfira na mwenye kurehemu. Hujui ya kwamba Mwenyezi Mungu ana ufalme wa mbingu na ardhi? Humwadhibu amtakaye na humsamehe amtakaye, na Mwenyezi Mungu ni muweza wa kila kitu. Ewe Mtume, wasikuhuzunishe wafanyao haraka kukufuru miongoni mwa wanaosema kwa vinywa vyao, tumeamini, na hali nyoyo zao hazikuamini. Na miongoni mwa Mayahudi wanaosikiliza kwa ajili ya uongo, wanaosikiliza kwa ajili ya watu wengine wasiokufikia. Wao huyabadilisha maneno kutoka pahala pake. Wanasema, mkipewa haya basi yashikeni, na msipopewa haya tahadharini. Na mtu ambaye Mwenyezi Mungu anataka kumfitini huwezi kuwa na madaraka naye mbele ya Mwenyezi Mungu. Hao ndio ambao Mwenyezi Mungu hataki kuzitakasa nyoyo zao. Watakuwa na hizaya duniani na akhera watakuwa na adhabu kubwa. Hao ni wasikilizaji kwa ajili ya kusema uongo, na ni walaji mno vya haramu. Basi wakikujia wahukumu baina yao au jipuze nao. Na ukijipuza nao, basi wao hawatakudhuru kitu. Na ukiwahukumu, basi hukumu baina yao kwa uadilifu. Hakika Mwenyezi Mungu anawapenda waadilifu. Na huwaje wakufanye wewe hakimu nao wanayo Taurati yenye hukumu za Mwenyezi Mungu, kisha baada ya hayo wanageuka, na hao si wenye kuamini.